Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.
Sekta ya burudani imetawaliwa na kiki, drama za hapa na pale, lakini pia skendo mbalimbali. Hizo ni moja kati ya sifa za sekta ya burudani duniani. Yaani tunapozungumzia burudani basi tunazungumzia kiki, tunazungumzia skendo mbalimbali za mastaa. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaendesha muziki, filamu, kwa ujumla ulimwengu wa burudani ndio unaongozwa na vitu kama hivyo. Na kuna baadhi ya wasanii pia wameamua kuishi maisha ya drama siku zote. Tunaona watu kama kina Chris Brown, kina Kanye West, wao ni watu wa drama siku zote. Lakini kuna watu pia kwa upande wa Marekani, let's say mtu kama Kendrick Lamar anaendesha muziki wake, ni muziki wake tu, wala huwezi kusikia Kendrick Lamar na beef, sijui Kendrick Lamar mara amefanya hivi amefanya hivi, zile drama drama yeye huwa hana. Na hapa Tanzania pia tunaona kuna baadhi ya wasanii ambao wao wamechagua kuishi maisha ya muziki wao tu, yani kutojihusisha na kiki. Moja kati ya wasanii ambao wamechagua kuishi maisha ya muziki wao na kuepuka kiki hapa Tanzania, hautoacha kumtaja Alikiba. Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wameamua kuishi maisha yao ya sanaa, lakini pia hawajajihusisha zaidi kuhusisha maisha yao na kiki za hapa na pale ili kuendesha muziki wao. Sasa Alikiba ameweza kufanya mahojiano na kipindi cha Nivana cha East Africa TV na kufunguka na kusema kwamba kwa sasa hivi na siku zote hatoweza kuentertain swala zima la kiki. Yani swala zima la kiki yeye kwake yeye ni mwiko, na atauendesha muziki wake kama muziki wake tu, wala sio kitu kingine. Hautohusisha muziki wake na kiki aina yoyote mpaka anakufa. Nikimnukuu Alikiba anasema kwamba ni kweli wapo watu wanaofanya sana kiki, ila mimi siwezi hilo. Wanaofanya hivyo wacha waendelee kufanya, ila mimi sioni sababu, kwa kuwa mimi watu wengi wametokea kunipenda na kupenda kazi zangu kutokana na heshima ambayo nimekuwa nayo. Hivyo siwezi kuivunja heshima yangu kwa kiki, na nitaendeleza haya maisha yangu mpaka siku na kufa. Hicho ndio kitu ambacho amekisema Alikiba kuhusiana na swala zima la kiki na muziki wake. Yeye kwa upande wake anasema hatojihusisha na masuala mazima ya kiki eti ili ya trendi au ili aweze kufanya vizuri kwenye muziki wake, aweze kucreate tension. Yeye swala la kiki ameliweka pending na amesema hatolifanya hilo mpaka siku ambayo anaingia kaburini. Endelea kukaa nasi hapa kupitia your best number 1 YouTube channel Rick Media. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutembelea kwenye website yetu inapatikana kama www.rickmediatz.com. To follow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ.
Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.